Je, wakimkuta mahali kiongozi ana shida watamsaidia? Kitu hicho ni cha ajabu kweli. Mimi nilipoona YouTube nikasema kuna watu wametengeneza. Nikashangaa.
Hii nilishangaa kweli. Nikamsikia mkuu Kongwa anasema hivi, jamani, hapa Kongwa kuna watu wanaonekana wameshangilia
wa wilaya ya kifo cha Spika mstaafu Job Ndugai. Jamani, sio Kongwa yote,
ni kijiji kimoja tu ndio kimeshangilia.
Nikashangaa, he? Kijiji kizima kimoja kimeshangilia? Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa kijiji kizima kimoja kimeshangilia mtu amekufa. Haya, nikuulize, kuna vijiji vingapi ambavyo hawakuwa na WhatsApp ambao nao walishangilia Tanzania? Kuna vijiji vingapi? Hiyo ni dalili mbaya. Hata ukiangalia kwenye mitandao watu wanavyo comment, sasa amefariki huyu, watu wanavyo comment, unaweza kusoma kwamba nchi yetu haiko pazuri. Usijidanganye, usifikiri you are okay. Usijidanganye kwa kufikiri things are good. Lazima kama wewe ni mshauri wa mamlaka, shauri kihalisia. Kwa hii nayo inatuonyesha kwamba hawa wanaoshangilia mtu ameitwa mbele za haki, jambo ambalo sisi kihistoria hatunalo na hatulitaki, watatupa kula hawa? Are we in good position? Lakini sasa ni vizuri kujua kuna vijiji vingapi ambavyo vimefanya hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba sana mkumbuke kwamba Mwalimu Nyerere alisema, umeona makundi haya yote ndio yana rise haya, ambayo ni familia ya Wakristo, familia za wanadamu wote. Tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi, tunataka tuingie kwenye uchaguzi, na wote hawa wanaonyesha mashaka mashaka pengine kama watatupa kura. Tunataka tuingie hivyo hivyo. Mwalimu Nyerere alisema chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu wa kukipangusa machozi. Narudia tena, Mwalimu Nyerere alisema, mwasisi wa CCM, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu wa kukipunguza machozi. Kama watu hawa wote wanazo dalili za wazi kabisa za kutokutupigia kura, je, sisi CCM tuko na namna nyingine ya kushinda bila kupigiwa kura na wananchi ambayo mimi sioni na haipo? Je, kuna namna ya sisi kuitawala nchi bila kupigiwa kura na wananchi? Haipo. Sawa, unaweza kuwa haipo, lakini ni assume. Unaweza kuwa pengine una namna nyingine ya kuwa kwenye madaraka bila kupigiwa kura na wananchi. Je, unayo pia namna ya kuongoza bila kutakiwa na wananchi? If you succeed being in power by not being voted in by the citizens, do you have also a means to lead the citizens who don't want you? Unayo namna nyingine tena? Hapana. Kwa hiyo mimi sioni kama makundi haya yote niyo analyze kwamba kuna kula za mashaka mashaka, tuingie hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Mimi naipenda CCM. Na kuna watu wengi napozungumza nasema hawa ni CCM ni wageni wageni. Nisikilize vizuri, mimi naipenda CCM. Mapenzi yanapimwa kwa vitendo. Mapenzi sio kuzungumza.
Mapenzi, love is what you do, not what you say.
What you say affirms your actions. Unachosema
kiwe ni ukiri wa matendo, lakini upendo
ni kile unachofanya. Nikwambie mimi nilipokuwa mbunge wa jimbo la Kawe hapa tu miaka 5 nimefanya. Nimejenga ofisi za majengo ya chama 42 kwa pesa ya mfukoni.
Narudia tena, nimejenga ofisi
za majengo ya chama 42. Jimbo la Kawe lina matawi ya CCM 79. Nilipoingia
kwa mfano kata ya Kunduchi
wana matawi kama 10 hivi, lakini matawi yote matano wanafanyia mikutano chini ya miti. Nimewajengea ofisi.
Kata ya Wazo
nimewajengea ofisi wote. Nimejenga 42 majengo kwa pesa ya mfukoni. Narudia tena, huo ni upendo ni nini?
Mtu yote anayewaza kwamba Gwajima hapendi CCM,
wewe umefanya nini kwenye CCM zaidi ya kusema unapenda CCM?
Mimi nimejenga building kwa pesa si ya jimbo,
ni ya kwangu mimi ya mfukoni. Na majengo haya usifikiri ni jengo dogo. Kwa mfano jengo la Mabwepande, kata ya Mabwepande ni kubwa kuliko jengo la wilaya. Jengo la kata ya Mbezi, Mbezi juu ya kata ni kubwa. Na nimejenga majengo sehemu kwamba jengo hilo si vibanda tu. Jengo hilo kwanza lina ofisi ya chama, lina ofisi ya UWT, lina ofisi ya wazazi, lina ofisi ya UVCCM na lina ukumbi wa kutosha halmashauri ya tawi na mkutano mkuu wa tawi. Jengo kubwa nimejenga kwa pesa ya mfukoni. Utasemaje sipendi CCM? Would I spend my own money at that level? Sipendi CCM, ningetumia hela. Mimi napenda CCM kwa moyo wangu wote. Uliza mbunge nani ambaye kwa wakati wake wowote ule amejenga majengo 42 ndani ya miaka 5 kwenye jimbo lake. Uliza yote anyoshe mkono juu. Lakini mimi ni mbunge ambaye nimetembea, nina kata 10, nimetembea kila kata. Na serikali za mitaa 58 nimetembea kila mtaa kwa mguu. Nina matawi ya chama 79, nimetembelea kila tawi. Nina mashina 1001, nimetembelea kila shina. Nimeingia kwenye nyumba ya kila balozi. Mimi naifahamu nyumba ya kila balozi. Nyumbani kwake na wale wajumbe wake watano nimetembea kwa mguu. Utasemaje sipendi CCM? Hicho ndicho kinachonifanya mimi nione CCM tunataka kuangukia pua, na mimi siwezi kukubali. Ndio maana mimi nimesema wazi, mimi sitoki CCM, nipo na nitakuwepo CCM. Na sitaki mtu yote aniambie, hey, Gwajima anasha. Nimekuonyesha upendo wangu juu ya CCM na actions zangu na matendo yangu kwa CCM, na kule CCM naiona inataka kuelekea. CCM tunahitaji sote siku za usoni. Ndio maana mimi nakataa kwamba haiwezi kuanguka, kwa sababu dalili hizo zote zinaonyesha haielekei vizuri. Je, tuna namna ya kutawala bila kupigiwa kura na watu? Haipo. Je, tuna namna ya kuignoa hizi hoja zote? Haipo.